Kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari ndugu watazamaji wa The Judges Media. Naitwa Mwalimu Kulwa Moshi Manyulane, mwalimu wa shule ya udereva New Vision. Karibuni katika mwendelezo wa somo la alama za usalama barabarani. Leo tutaangalia kundi la tatu la alama za usalama barabarani. Kundi letu la tatu la alama za usalama barabarani linaitwa alama za taarifa. Alama za taarifa zimegawanyika katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza kinaitwa taarifa juu ya maeneo. Kipengele cha pili kinaitwa taarifa juu ya hali ya barabara au miundombinu ya barabara. Kipengele cha tatu kinaitwa taarifa juu ya huduma zinazopatikana kando kando mwa barabara. Kipengele cha nne kinaitwa taarifa juu ya uelekeo wa barabara na aina ya michepuko. Tukigeukia ubao wetu hapa sasa, tuanze kuona vipengele vyenyewe kama vilivyotajwa hapo awali. Kipengele cha kwanza ndio hiki hapa, kinaanzia namba 103 hadi 111. Kipengele cha pili kinaanzia hizi zimechanganya ise, yani vipengele vinne. Kipengele cha kwanza kinaitwa alama za taarifa juu ya maeneo au makazi ya watu. Kipengele cha pili kinaitwa alama za taarifa juu ya hali ya barabara au miundombinu ya barabara. Kipengele cha tatu kinaitwa taarifa juu ya huduma zinazopatikana kando kando mwa barabara. Kipengele cha nne kinaitwa taarifa juu ya uelekeo wa barabara na aina ya michepuko. Tuanze na kipengele cha kwanza cha alama za taarifa ambacho ni taarifa juu ya maeneo ya barabara au makazi ya watu. Kipengele hiki kinaanzia namba 103 hadi namba 106 ukijumlisha na namba 111. Hizi ni alama zinazotoa taarifa juu ya maeneo ya makazi ya watu. Kwa hivyo mtumiaji wa barabara au dereva, unapofika mahala ukashindwa kuelewa hapa uko wapi, utaweza kutambua kwamba eneo ulilopo linaitwaje kwa kuangalia alama za usalama barabarani ambazo zinaitwa taarifa juu ya maeneo au makazi ya watu. Kuna taarifa juu ya maeneo, taarifa juu ya maeneo nazo zipo katika hadhi tofauti tofauti. Kama ambavyo inafahamika, maeneo yanatofautiana katika hadhi. Kuna maeneo ya vijijini, maeneo ya mijini na maeneo ya miji mikubwa. Lakini pia kuna maeneo ya mikoani. Mtumiaji wa barabara kuweza kutambua kwamba hapa uko katika eneo gani, unaweza ukatambua kwa kufuatilia alama. Kwa mfano, alama zinazoonesha maeneo ya vijiji zinaonekana kama inavyoonekana kwenye namba 103. Na alama hizi juu ya maeneo zinaonesha mwanzo wa eneo hadi mwisho wa eneo. Tunaweza tukaona kwenye ubao wetu wa alama. Hapa namba 103 inaonesha mwanzo wa kijiji, eneo la kijiji cha Mbabane, na namba 104 hii alama inaonesha mwisho wa eneo la kijiji cha Mbabane. Maeneo yanayoonyesha kijiji yanaonekana katika umbo la pembe nne mstatili, uso mweupe na ujumbe mweusi kama inavyoonekana kwenye bango letu la alama. Lakini maeneo yanayotoa taarifa juu ya makazi ya watu wenye hadhi ya miji midogo au wilaya yanaonekana Katika umbo la pembe nne mstatili kama inavyoonekana kwenye namba 111. Uso mweupe, ujumbe mweusi, kama ilivyo taarifa juu ya maeneo yenye hadhi ya kijiji. Tofauti iliyopo ni muonekano. Taarifa juu ya maeneo ya vijiji, maumbo yake yanaonekana kuwa manene kuliko taarifa juu ya maeneo ya miji midogo. Taarifa juu ya maeneo ya miji midogo yanaonekana katika umbo lisilolingana na taarifa juu ya maeneo ya vijiji. Kwa hivyo unaweza ukajua kwamba hapa nipo katika eneo lenye hadhi ya kijiji au nipo katika eneo lenye hadhi ya mji mdogo au wilaya kwa kufuatilia alama za usalama barabarani zinazotoa taarifa juu ya maeneo hayo. Lakini pia kuna maeneo ya mikoa. Unaweza ukatambua kuwa hapa upo katika eneo la mkoani kwa kufuata ama kwa kuangalia alama husika. Alama hizi ambazo zinatoa taarifa juu ya maeneo ya mkoa zinaonekana katika umbo la mstatili wenye rangi nyeusi, uso wake ni kijivu, lakini ujumbe ni mweupe. Ujumbe ni jina la eneo husika. Kwa mfano namba 105, hii inatoa taarifa juu ya eneo la mkoa unaoitwa Shiselweni, lakini pia nalo lina mwanzo na mwisho. Eneo hili la mkoa wa Shiselweni lina mwanzo lakini pia lina mwisho. Namba 106 inaonesha mwisho wa eneo la mkoa wa Shiselweni. Lakini pia tukisalia katika taarifa, alama za taarifa juu ya maeneo, kuna taarifa juu ya maeneo kuhusu miji mikubwa, mfano Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na kadhalika, miji yote mikubwa. Unaweza ukatambua kwamba hapa sasa umefika katika eneo lenye hadhi kubwa kama Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Mwanza, kwa kufuatilia taarifa. Maumbo ya taarifa juu ya maeneo yenye hadhi kubwa yanaonekana katika umbo la mstatili wenye rangi nyeusi, uso wa kijani, ujumbe mweupe. Kwa hivyo mtumiaji wa barabara utagundua kwamba eneo ulilopo ni lenye hadhi kubwa kwa kuzingatia maumbo yanayoonekana kwenye alama za taarifa ambayo yanaonekana katika umbo la mstatili wenye rangi nyeusi, uso wa rangi ya kijani na ujumbe mweusi kama inavyoonekana kwenye umbo namba 108. Hii ni mfano wa taarifa juu ya maeneo yenye hadhi kubwa. Baada ya hapo, pia kuna utambulisho wa barabara katika maeneo. Mtumiaji wa barabara, hapa kuna utambulisho wa barabara kwamba unapokuwa katika eneo unawezaje kujua kuwa hii ni barabara kubwa yenye hadhi? Ni kwa kufuatilia alama. Mfano wa utambulisho wa barabara yenye hadhi ndani ya maeneo ni tukisalia kwenye taarifa juu ya maeneo, pia kuna utambulisho wa barabara katika maeneo husika. Mtumiaji wa barabara unaweza ukatambua kuwa hii barabara ina hadhi gani kwa kufuatilia alama za taarifa juu ya maeneo. Taarifa zinazotambulisha aina za barabara kwa hadhi yake zinaonekana katika umbo la mraba mweusi, uso wa kijani na ujumbe mweupe kama inavyoonekana katika namba 107.
Lakini taarifa juu ya maeneo yenye hadhi ndogo au miji midogo kama wilaya inaonekana katika umbo la mraba mweusi, uso mweupe na ujumbe mweusi kama inavyoonekana kwenye namba 111, 110. Hizi ni alama za utambulisho juu ya barabara katika maeneo husika. Kipengele cha pili katika alama za taarifa kinaitwa taarifa juu ya hali ya barabara au miundombinu ya barabara. Mfano wa kipengele hicho ni namba 109. Mtumiaji wa barabara, unapotumia barabara ni vyema ukafahamu miundombinu ya barabara husika unayoitumia. Hii itakusaidia wewe kuwa salama wakati unapokuwa unaitumia barabara. Mfano, unahitaji kupata parking au maegesho ya gari, labda umeendesha gari lako umechoka, unahitaji sasa kupumzika, lakini huruhusiwi kupaki gari lako eneo lolote unalojisikia. Kwa hivyo lazima sasa ufate taarifa zilizopo katika barabara. Mfano, ukihitaji kupaki gari lako, angalia eneo la maegesho, eneo maalum la maegesho ya magari. Mfano namba 111 na namba 115. Namba 115 hii ni alama ya taarifa juu ya hali ya barabara ikionyesha wapi unaweza ukaegesha gari lako. Vile vile namba 116 pia hiyo nayo inaonyesha taarifa juu ya maeneo ya kuegesha gari lako. Kwa hivyo alama za taarifa juu ya hali ya barabara tunaweza tukaziangalia kuanzia namba 109, 112, 113, 14, 15, 16, 117, 18, namba 120, 21, 122, 123 na 124. Hizo ndizo taarifa juu ya hali ya barabara au miundombinu ya barabara. Kwa kuzitafsiri sasa, namba 112 hii inaonyesha kituo cha taksi. Kwa hivyo dereva taksi, manake unapohitaji kuweka kituo cha taksi yako lazima ufate taarifa, utafute wapi ambapo unaweza ukaegesha gari lako au taksi yako kwa maana ya kuwa salama barabarani. Maana si kwamba unaruhusiwa kuegesha popote tu, na si katika kila maegesho unaweza ukaegesha gari lolote. Lazima uangalie ni wapi unapaswa kuegesha gari la aina yako. Kwa hivyo dereva taksi atalazimika kutafuta kituo cha taksi ambacho ni maalum kwa ajili ya mataksi, lakini taarifa hiyo au eneo hilo atalijua kwa kuangalia taarifa, alama za taarifa juu ya maegesho ya taksi ambayo yanaonekana kama inavyoonekana namba 112. Lakini pia tukiangalia namba 111, hii ni taarifa juu ya hali ya barabara inayoonesha wapi watembea kwa miguu wanaweza kukatisha barabara au kuvuka barabara. Kwa hiyo si kila popote tu unaweza ukavuka barabara. Mtumiaji wa barabara ambao unatembea kwa miguu, kwa ajili ya usalama wako hutakiwi kuvuka barabara popote unapojisikia. Kwa hivyo ili uweze kuwa salama, fata hali ya barabara, fata miundombinu ya barabara au hali ya barabara ambayo inaonyesha ni wapi unaweza ukavuka barabara kama inavyoonekana namba 113.
Kwamba hili ni eneo sasa la kivuko cha watembea kwa miguu, na alama hizi za taarifa zinaonekana au zinakaa katika maeneo husika, kwamba pale ambapo alama ya taarifa ilipo ndipo ambapo unapaswa kuchukulia hatua. Namba 114 hii inaonyesha mchepuko, kwamba unaweza ukaenda moja kwa moja au ukachepuka kutegemeana na hali ya barabara inavyoonekana. Namba 115 ni alama ya taarifa juu ya miundombinu ya barabara inayoonyesha maegesho, kwa Kiingereza wanasema parking. Lakini namba 116 huu ni muundombinu wa barabara unaoonyesha maegesho ya muda. Kwa hiyo tofauti iliyopo kati ya namba 115 na namba 116 ni kwamba haya ni maegesho ambayo sio ya muda, lakini haya ni maegesho ambayo ni ya muda, maxi hour. Kwa hivyo maegesho haya hutaki kuegesha gari lako zaidi ya saa moja. Na mara nyingi maegesho haya ni maegesho ambayo utaegesha, lakini kuna tozo. Unapoweka au unapoenda kuegesha gari lako katika maegesho namna hii, moja kwa moja utambue kwamba kuna tozo. Baada ya saa moja, likipita saa moja katika maegesho haya, utalazimika tena kulipia, maana ni zaidi maegesho haya, maana yake hutaki kuegesha gari lako zaidi ya saa moja. Kumbe ikizidi sasa, hiyo ni kesi nyingine. 117 hii nayo ni alama ya taarifa juu ya muundombinu ikionyesha kwamba unaweza ukaenda moja kwa moja kuelekea kulia. Namba 118 hii ni taarifa juu ya muundombinu wa barabara ikionyesha kwamba unaweza kwenda kushoto ama kulia.
Shift neutral gear when stop engine.
Tukiruka hii namba 119 tuje namba 120.
Shift neutral gear.
Namba 120 ni taarifa juu ya muundombinu wa barabara ikionyesha kwamba
Gear engine. Engine.
hapa ni mwisho wa barabara. Naona ina alama nyekundu kuonesha mwisho.
Engine kill.
Namba 121 hii ni taarifa juu ya muundombinu ikionyesha njia ya mabasi au barabara ya mabasi, kwamba hapa ni mwanzo wa barabara ya mabasi, na namba 122 inaonyesha mwisho wa barabara ya mabasi.
Do not shift release that engine kill.
Namba 123 hii ni taarifa juu ya muundombinu juu ya barabara za mwendo kasi.
Shift neutral gear when stop engine kill. Do not shift neutral gear when
Namba 124 inaonyesha mwisho wa barabara ya mwendo kasi au magari yaendayo kasi. Taarifa ama kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinaitwa taarifa juu ya huduma zinazopatikana kando kando mwa barabara. Lakini kabla hatujatizama kipengele hiki, kuna taarifa nyingine zinazoonekana hapa, namba 125 na namba 126. Hizo hatuziweki katika taarifa juu ya miundombinu ya barabara. Hizo ni taarifa juu ya makazi ya watu, kwamba hii inaonyesha mwanzo wa makazi ya watu, namba 125, na namba 126 inaonyesha mwisho wa makazi ya watu. Sasa tuje moja kwa moja kwenye kipengele cha tatu cha alama za taarifa ambacho ni taarifa juu ya huduma zinazopatikana kando kando mwa barabara. Ndugu mtazamaji, unapokuwa unatumia barabara, ni wazi kwamba kuna mahitaji mbalimbali ambayo watumiaji wa barabara wanakuwa wanayahitaji.
Ni pamoja na huduma ya kwanza, huduma za simu, ama unaendesha gari lako umeharibikiwa, unahitaji huduma
Neutral gear when start engine.
ya matengenezo labda kwa mfano.
Engine neutral.
Tukiangalia kwenye bango letu la alama ama ubao wetu wa alama, tunaona kuna huduma mbalimbali, taarifa juu ya huduma mbalimbali zinazopatikana kando kando mwa barabara, namba 127 hadi namba 137. Hizi ni taarifa juu ya huduma zinazopatikana kando kando mwa barabara. Namba 127 kwa tafsiri hii ni taarifa juu ya huduma ya kwanza. Taarifa juu ya huduma ya kwanza. Namba 128 hii ni taarifa juu ya huduma ya simu. Namba 129 hii ni taarifa juu ya huduma ya ufundi wa magari au garage. Namba 130 hii ni taarifa juu ya huduma za tunapenda kusema sheli, yaani ni huduma ya kujaza mafuta kwenye magari, wanasema petrol filling station. Petrol filling station, kituo cha kutoa huduma ya kujaza mafuta kwenye magari. Hii namba 131 hii ni taarifa juu ya huduma ya malazi. Yaani umeendesha gari lako, umefika mahali umechoka, unahitaji kupumzika ama kulala kabisa, basi kuna eneo maalum kwa ajili ya kupumzikia. Kwa hiyo namba 131 inaonyesha taarifa juu ya huduma ya malazi. Namba 132 hii ni taarifa juu ya huduma ya chakula. Namba 133 hii ni taarifa juu ya huduma ya chai. Namba 134 hii ni taarifa juu ya mapumziko. Namba 135 hii ni taarifa juu ya maeneo ya kupiga kambi ya muda kwa ajili ya aidha mapumziko au vyovyote vile kulingana aina ya shughuli ambayo umekusudia kuifanya katika kambi hii. Kwa hiyo hii ni kambi ya muda. Taarifa juu ya maeneo ya kupiga kambi ya muda. Si kila maeneo tu unaweza ukapiga kambi. Kwa hiyo kuna maeneo maalum yametengwa kwa ajili ya kupiga kambi ya muda. Namba 136 hii ni taarifa juu ya huduma ya magari yanayotumika kama nyumba. Taarifa juu ya huduma za magari zinazotumika kama nyumba. Namba 137 hii ni taarifa juu ya huduma ya kuogelea. Ndugu mtazamaji, hiki kilikuwa ni kipengele cha tatu katika alama za taarifa. Tuje sasa katika kipengele cha nne cha alama za taarifa ambacho kinahusu taarifa juu ya uelekeo wa barabara na aina ya michepuko. Namba 138 hadi namba 150. Hiki ndicho kipengele cha mwisho cha alama za taarifa ambacho kinatoa taarifa juu ya uelekeo wa barabara na aina ya michepuko. Hapa tunaona alama mbalimbali zikionyesha uelekeo wa barabara. Alama tunazoziona zinaonekana katika rangi tofauti tofauti. Kuna alama juu ya uelekeo ambazo ziko katika rangi ya kijani na nyeupe, lakini kuna Alama zingine za uelekeo wa barabara ambazo zinaonekana katika rangi ya nyeupe na ujumbe mweusi. Lakini kuna alama zingine za taarifa juu ya uelekeo wa barabara ambazo zinaonekana katika rangi ya njano kama inavyoonekana namba 147 na namba 150. Tuzungumzie namba 147 na namba 150. Tutazungumzia baada ya muda mfupi, baada ya kuzitazama hizi zingine. Sasa tuanze kuzitizama namba 138 hadi namba 140 na 141, 144. Hizi ni taarifa juu ya uelekeo wa barabara. Lakini taarifa juu ya uelekeo wa barabara hizi zinahusisha uelekeo wa barabara kuu. Hizi ni taarifa juu ya uelekeo wa barabara kuu. Taarifa hizi juu ya uelekeo wa barabara kuu zinaonekana katika muonekano wa rangi ya kijani, mstatili wa rangi ya kijani, ujumbe mweupe. Sasa ukiona alama hii ujue kwamba inakuelekeza kwamba kulia, ukienda kulia mbele unakutana na barabara kuu. Namba 139, hii ni namba ya barabara, kwamba ukielekea kulia mbele utakutana na barabara kuu namba 2 au N2. Namba 140, hii ni taarifa juu ya uelekeo wa barabara kuwa ukipinda kulia mbele utakutana na barabara kuu, kwamba pinda kulia, pinda kulia mbele utakutana na barabara kuu. Namba 144, hii nayo ni taarifa juu ya uelekeo wa barabara ambayo inatoa taarifa juu ya uelekeo wa barabara kuu. Kwa hivyo hii inatafsirika kuwa pinda kulia mbele utakutana na barabara kuu namba 2. Kwa hiyo hizi ni barabara kuu. Na taarifa juu ya uelekeo barabara ambazo si barabara kuu zinaonekana katika mstatili wenye uso mweupe, ujumbe mweusi. Kwa hivyo kwa tafsiri sasa, namba 141 kwa tafsiri hii inasema kuwa nenda kulia moja kwa moja utakutana na barabara nyingine au barabara ndogo au barabara yenye hadhi ya kawaida. Namba 142, tunaona hapa kuna D42 kwamba pinda kulia mbele utakutana na barabara namba 42D. D ina maana ya district, ambayo tumeshakuona awali kuwa ni wilaya ambazo ni miji midogo. Wilaya ni miji midogo. Kwa hiyo hizi ni barabara ambazo zinapatikana katika miji midogo, wilaya. Namba 143, hii ni barabara nyingine, ni uelekeo wa barabara nyingine, kuwa pinda kulia mbele utakutana na barabara nyingine, ambazo zote hizi zinakuwa Ni barabara za kawaida ndani ya miji midogo. Namba 145 hii kama ambavyo tumetangulia kuona kuwa uelekeo wote wa barabara, alama za taarifa juu ya uelekeo wa barabara zote zinaonekana katika alama za taarifa juu ya uelekeo wa barabara zenye hadhi kubwa zinaonekana katika mwonekano wa uso wa kijani na ujumbe mweupe. Kwa hivyo hii kwa tafsiri yake ni kwamba unaweza ukaenda moja kwa moja au ukapinda kushoto au ukapinda kulia mbele ukakutana na barabara kuu, kwamba nenda moja kwa moja au pinda kulia au pinda kushoto, no, pinda kulia, kushoto, pinda kulia, mbele unakutana na barabara kuu. Namba 146 manake ni kwa tafsiri yake ni kwamba nenda moja kwa moja kulia, mbele utakutana na barabara kuu namba 1. Kwa hivyo hizi ndizo alama za taarifa juu ya uelekeo wa barabara, na hizi zingine namba 147 na namba 150 ni aina ya michepuko, kwamba kama inavyoonekana namba 147 kwamba unapokuwa unaenda mbele, ikiwa labda mbele kuna shida yoyote, unaweza ukachepuka ili kukwepa tatizo lililopo mbele. Hali kadhalika huu ni uelekeo mara ambapo unaweza ukachepuka kwa kufuata chepuka, kufuata uelekeo huu. Kwa hivyo sasa hili ni kundi hili ambalo sasa tumemaliza kulizungumzia, ndilo kundi la alama za taarifa ambalo limeonekana katika vipengele mbalimbali. Ndugu watazamaji wa The Judges Media, leo tunaishia hapa katika somo la alama za usalama barabarani, ambapo tumetoka kuangalia kundi la tatu la alama za usalama barabarani ambalo linaitwa alama za taarifa. Kwa hivyo kipindi kijacho tutamalizia somo letu la alama za usalama barabarani kwa kuangalia makundi yaliyobaki ambayo ni makundi mawili, kundi la alama za nyongeza au maelekezo na kundi la tano kabisa na la mwisho ambalo ni alama za usuli, taa na michoro juu ya sakafu ya barabara. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Jina langu kama nilivyokwisha kutaja awali, naitwa Mwalimu Kulwa Moshi Manyulani, mkufunzi wa New Vision Driving School. Napenda kuwakaribisha madereva wote au watu wote ambao wanahitaji kujifunza udereva. Karibuni katika shule yetu ya New Vision Driving School. Tunatoa mafunzo mazuri kidigitali kwa kutumia mashine za kujifunzia udereva ambazo zinaitwa Sediro kama inavyoonekana hapa. Kwa hivyo karibuni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.